Huku wakidai kuwa hawajalipwa kwa zaidi ya miezi 3, jambo wanalotaka shirikisho la soka nchini liingilie kati. Kwingineko, mamia ya wanariadha walijitosa uwanjani Kasarani kushiriki katika mashindano ya riadha ya mchujo wa kitaifa, huku wanariadha waliobobea wakishamiri. Timothy Cheruiyot alishinda mbio za mita 1500, nao Maureen Jelagat na Ruth Bosibori wakitwaa ubingwa katika mbio za mita 400 na 3000 mtawalia. Abula Ahmed alikuwa huko na sasa anaarifu.
Mashindano ya riadha ya mchujo wa kitaifa yameng'oa nanga hii leo katika uwanja wa Kasarani, lengo kuu likiwa ni kutafuta kikosi kitakachowakilisha Kenya katika makala 20 ya mashindano ya bara Afrika yatakayoandaliwa Durban nchini Afrika Kusini. Baada ya kutamba katika mashindano ya ligi ya Almasi wikendi iliyopita, Timothy Cheruiyot aliibuka na ushindi kwenye mbio za mita 1500 akitumia muda wa dakika 3 sekunde 43.8 na kujikatia tiketi ya fainali. Eric Kiptanui alichukua nafasi ya pili, naye Elisanga kamaliza watatu.
Nataka kuwakilisha Kenya kwa Afrika, pia nikipata chance nataka niwakilishe Kenya kwa Rio.
Katika mbio za mchujo mita 3000 kuruka viunzi na maji upande wa kinadada, Ruth Bosibori alitikisa upinzani mkali na kujikatia tiketi ya fainali alipofika kwenye utepe wa kwanza baada ya dakika 9 sekunde 44.5. Agnes Chesang na Roslyn Chepngetich walichukua nafasi ya pili na ya tatu mtawalia.
Ni training yangu na nilikuwa nimefocus sana kwa ile, so ni ile mazoezi nilikuwa nimefanya ndio imenisaidia kuongoza kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Wengine waliofuzu ni bingwa wa taifa katika mbio za mita 400 upande wa kinadada Maureen Jelagat, huku Wesley Ladema, James Kibet na Mangata Ndiwa wakifuzu kwa fainali ya mbio za mita 5000. Hii leo ikiwa ndio siku ya kwanza ya mashindano haya, wanariadha wengi wanapania kuingia katika fainali zitakazoandaliwa hapo kesho na kesho kutwa ili kujipatia fursa ya kuiwakilisha nchi katika mashindano ya bara Afrika. Abula Ahmed, KTN Michezo, katika uwanja wa Kasarani.